Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na wabongo wa Tanzania. Tuko hapa na wabongo wa Tanzania. Wameweza bwana kuona ile interview ya Mama Dangote ambayo aliweza kuifanya siku ya jana, na mimi nikaweza kukusogezea kila kitu. Sasa wabongo bwana, si wamekuja wakaanza kudiscuss sasa huku kwamba bwana mama vipi, mama vipi kuhusiana na kitu ambacho au vitu ambavyo aliweza kuviongea kwamba Diamond Platnumz pamoja na Zuchu hawapo katika mahusiano. Yeye anachokijua ni mtu na bosi wake kwa sababu Zuchu hajatolewa barua ya posa wala mahari haijawahi kwenda kwao Zuchu. Kwa hiyo na anadai pia hata Diamond Platnumz hajawahi kumtambulisha kwamba Zuchu ni mwanamke wake. Kwa hiyo mama hajui kabisa mahusiano yale. Watu kiukweli wamekuja sana na kuanza kuongea kuhusiana na Zuchu baada ya kauli hizo za mama. Tumsikilize Mama Dangote alafu nitakupitisha kwa watu.
Zuchu bwana huyu
Hajawahi kuniletea Zuchu anataka kumuoa. Mimi Zuchu kwanza najua msanii wake. Anaweza ukasha na wanawake hata 100. Mungu hajaamrisha kuoa. Mimi nachojua mimi mchumba yule aliyopeleka mahari.
Watu wanajua kwamba Diamond na Zuchu wanatoka kimahusiano.
Wanajuaje? Wanaokuja chumbani. Dunia hii toka imeanza Nasibu kuanza mziki, hakuna mtu asioambiwa bibi yake.
Unafikiri Zuchu anajisikiaje hizi kauli zako unazoongea?
So hivyo ndivyo ambavyo Mama Dangote aliweza kuzungumza kwa kifupi, kwa sababu kila kitu nimekwisha kukuletea. Sasa hapa watu wamekuja na kusema kwamba jamani, anasema kwa mkono wa hapa inaonekana mama hajamkubali. Jamani, huu kwa mkano. Okay, anasema kwamba du, kwa huu mkano wa hapa, mkano, yani jinsi ambavyo Mama Dangote kamkana Zuchu. Anasema inaonekana tu mama hajamkubali shogangu kuwa na kaka yetu Diamond Platnumz. Huyu akaja akasema ingekuwa Tanasha wala mama yetu angekuwa akashanyosha maelezo kwamba ni mke wa Chibu, ila Zuhura hapa tobo ya ise. Huyu akaja akasema yani kabisa kwa sababu kwamba Tanasha mke huyu hapa ameandika Kifaransa, lakini amemaanisha kwamba leave Tanasha alone. Anasema kwamba Diamond Platnumz sio mume wa Tanasha Donna Oketch. Anasema kwamba nendeni huko mkakomae na Zuchu wenu. Yakaja akasema huyu mama anampenda Tanasha. Yakaja akasema kajibu huku sura kakunja, Zuchu kapata jibu kuwa hatakiwi hapo. Yakaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba amchukue Tanasha afanye bidii arudi. Anasema hatutaki Zuchu na stress za familia haeleweki. Yakaja akasema kumbe Zuchu ukweni hajulikani kabisa. Yakaja akasema na Simba pia hajulikani kwao Zuchu. Yakaja akasema kwa hiyo hawajulikani wote. Yakaja akasema Mama Kopa alikataa toka zamani kuwa Diamond Platnumz hajawahi kwenda nyumbani kutoa posa. Yakaja akasema kwamba ila mapenzi bwana, Zuchu maskini. Kwa sababu kwamba si maskini Zuchu wote maskini tu. Anasema juu hakuna mama mkwe anajua hayo mahusiano kwa pande zote mbili. Yakaja akasema ni hatari sana ndugu yangu, ni mwendo wa kuchezewa tu. Yakaja akasema kwani Khadija Kopa mama yake Zuchu amewahi kubali? Kaona aibu Khadija Kopa hapendi, kwamba kaona aibu Khadija Kopa hapendi, akaona pia yeye aseme. Anasema Zuchu for life, Zuchu life glowing, Zuchu best artist. So hizo ni hashtag. So huyu hapa anasema Mama Dangote ameona aibu kwa jinsi ambavyo Khadija Kopa alikuwa anamkana kuwa Diamond Platnumz hajawahi kwenda nyumbani na vitu kama hivyo. So na yeye ameona bora akane tu. Huyu akaja akasema exactly, hata hivyo Zuchu ni star, anapambana, ako na pesa zake. Sandra, hakuna mwanamke yeyote mwenye amekuwa na Diamond Platnumz akamkubali. Ni kama yeye ndo anaona ni kama yeye ndo kwamba ni kama yeye ndo anaoa. Anasema tushazoea huyu bibi ana visa. Yakaja akasema kwamba au patu wa 1000 kila siku anatoka mtu na laki YDM chap na namba yako ya NIDA. Anasema kwamba kuwahi kwako ndio kupata nafasi za juu. Du.
Yakaja akasema kwamba mwanaume ndio anafanya mama aongee nini juu ya mwanamke wake. Ukiona mama mkwe anaongea hivi ujue kabisa kashaambiwa na mtoto wake kuwa huyo sio wa kuoa, napita naye tu. Yakaja akasema kwamba hii ni kama go and feel bad there. Anasema nyie sitaki kabisa mama mkwe wa hivi aisee. Eti ni kama go and feel bad there. Yakaja akasema inaitwa kasikia vibaya huko kwenu. Yakaja akasema kwamba ila ngozi ya mama, kwa sababu kwamba mama nimemchukia huyo mama, yuko na roho chafu sijawahi ona. Yakaja akasema mzazi wako akitukanwa hivyo utaona raha, maana hakuzaa huyo, kwamba maana anakuzaa huyo kwa kusimama kabisa. Yakaja akasema mbona leo mama yuko hivi jamani? Yakaja akasema kwamba mama Dangote amelewa leo, eti Mungu hajaamrisha kuoa. Yakaja akasema kwamba unaweza kupata hela lakini hela haikakukataa. Anasema kuonesha ushirikiano kabisa, mama anaonekana hana sura ya hela kabisa yani. Yakaja akasema juu ya roho yako chafu ya kujifanya mpaka kwa wajukuu wake, kwamba juu ya roho yake chafu ya kujifanya mpaka kwa wajukuu wake ako na wivu. Sasa huyu bibi ni wa aina gani huyu? Tumeshamzoea. Yakaja akasema umeongea vizuri sana mama Nasibu, mama unayejielewa mjini na kuaminia mno. Kwa sababu kwamba yupo sahihi. Sasa kama hawajawahi kutambulishwa, sasa kama hajawahi kutambulishwa, je, yeye afanyeje? Kwa sababu kwamba hata mimi nilijua hivyo, hakuna kitu pale kwa Zuchu. Yakaja akasema nilijua tu utaibua hili. Yakaja akasema bora bibi hapo umenena, maana kwamba maana komesha upuuzi. Mwingine pia akaja akasema asante mama, walimwengu bora kwamba walimwengu wana kazi, bora ukate mzizi wa fitina. Yakaja akasema kwamba Bi Sandra umesema ukweli kabisa. Tunachojua sisi ni msanii wake, kama amekubali kulala ni, na kwamba kulala ni kukosa adabu kwa bosi. Mwingine pia akaja akasema mimi nilimpenda mama Dangote kama hajakupenda, kwamba mimi nampenda mama Dangote kama hajakupenda utajuta.
Never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.